Na nyuma kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mara ya kwanza kabisa nimetokea kuzungumza baada ya channel yangu kufungwa, na nimeshukuru kwa ajili ya yote. Ninajua nimehakikisha sasa ya kwamba watu wa Google na wenyewe kumbe pia mnasikia Kiswahili, mnasikia Kiingereza cha Waafrika, na pia mnasikia kilio na maombi yetu ambayo tunakuwa tunayalia kila leo, lakini hamtaki kutusaidia kwa sababu ya roho ya shetani iliyo nyuma yenu. Ninajua watu wa Google mnasikia Kiswahili, ninajua mna watu ambao wanasikia Kiswahili, aidha mna translate. Sasa basi, nataka nizungumze kitu kimoja. Hivi kwenda kinyume na sheria ni nini? Kwenda kinyume na sheria ni nini? Ama kuvunja sheria ni nini? Kwanza naomba nikwambie, sheria ni kitu ambacho kinachopangiliwa kwa ajili ya kuendesha mambo sawa kwa wakati unayofaa. Sasa basi, kwa kitu ambacho Google walinifanyia na sikuwa na jinsi, walipofunga akaunti yangu wakaniambia kwamba nimeenda kinyume na taratibu. Kwa kweli watu wa Google walinifanya mimi nitafakari sana, na katika kunifanya kwao kutafakari sana nilikuja kujiuliza maswali mengi sana. Sasa basi, leo ninachotaka kuzungumzia ni kwamba hivi kati ya anayeongea kwamba Mungu anaweza kuokoa na anayeposti pornography ama anayeposti video za ngono, yupi anayepotosha jamii? Nauliza ndugu msikilizaji, pamoja na watu wa Google, najua pia mnaweza tena mkanifutia channel. Mimi fanyeni lolote, lakini nashukuru kwa sababu anayefanya, yani anayechukua hatua, huyo ndo ambaye tayari ameshasikia taarifa. Kwa hiyo mimi najua unaweza ukanifutia channel leo ukafanya vyote unajisikia, lakini hukumu ambayo utakayokutana nayo mbeleni itakuwa zaidi ya channel utakayoifuta. Swali langu ni moja. Mimi niliyepost ya kwamba Mungu aweza kutuponya na corona, na hao wanaoposti watu wanazini ama wanaposti video za ngono kwenye mtandao, kwenye mitandao yenu hii, nani anapotosha jamii? Ngoja kusoma kitabu hiki. Najua Biblia waga mtake kusikia, lakini hatuna jinsi. Timotheo wa pili 3:12 inasoma, naam, wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Sikiliza maandiko hayo. Anasema kwamba mtu atakayetaka kuishi maisha ya utauwa, utauwa ni uchaji wa Mungu. Mimi najua kuna wahubiri wengi mnawaacha kwa sababu pia ni maajenti wenu. Sababu haiwezekani mhubiri akae na mimafuta hii, kimafuta cha upako hiki anapaka eti mimafuta ya upako, huyo mnamwacha huyo. Mafuta haya eti mafuta ya upako haya anapakana haya mnamwacha. Maana mnajua huyo ni wa kwenu, huyo ni wa kwenu. Ana nia na mioyo ya watu, ana nia na vitu vya watu. Mimi najua kiasi ni lengo la mitandao ilikuwa ni kuharibu akili za watu. Sasa wakati sasa mnaona mtu anatokea ambaye anakuja na lengo la kutaka kuwasaidia watu kwa njia ya mitandao, ndio yule ambaye mmeanza kuinuka na kusema kwamba anakwenda kinyume na taratibu, anavunja sheria. Sheria gani YouTube? Sheria gani? Kwani ulimwona mtu ametembea uchi? Kwa nini hamtaki corona ijadiliwe? Kwa nini hamtaki? Kwa nini? Kwa nini hamtaki? Kwani waliolipa nini wenye corona? Waliolipa nini? Chukueni hatua yoyote. Fungeni channel. Fungeni. Sasa mimi nataka kusema ni kwamba Kwa nini hamtaki watu wajadili corona? Kwa nini? Kama okay, si news zinapostiwa leo, nimeona wameposti kwamba sijui leo tarehe 4 kwamba watu sijui milioni 1 kwenye globe nzima ndio wameshapata ugonjwa wa COVID. Kwani kwa nini nao pia msiwafungie? Kwa nini msiwafungie? Mbona wameposti? Mimi najua mmeongwa pesa nyie. Nyie mmeongwa pesa tu. Mmepewa pesa nyie. Ndio maana wakina Chris Brown sio wanaposti vya ovyo. Akina Diamond wa Tanzania sio wanaposti vya ovyo. Kwani mmewafungia mara ngapi nyie? Najua msichotaka ni watu kutenda wema. Lakini mimi najua mkifunga machannel yote, fungeni mitandao yote, lakini bado tutaendelea kuonekana. Bado tutaendelea kutenda yaliyokuwa makusudi ya Mungu. Najua mnaowataka ni watu ambao wanawafurahisha watu, wasioongea uasilia na ukweli wa mambo yanavyoendelea. Najua of course channel yangu bado ni ndogo na bado napambana ili nizao watoto wawili watatu, lakini kwa changamoto mnazonitia ndani yake, hapana. Sijajua nilizungumza nini kibaya. Nilisema serikali wanatuongopea kwa habari ya corona. Hicho ndicho mimi nilichosema na tena nimekirudia. Basi najua hapa ni mwanzo. Najua mwaka 2022 ni vita. Ni vita na mapambano. Lakini najua wale ambao wanajipendekeza kwenu, ambao wanaona hatuwezi tukavunja sheria, wataendelea kuposti upumbavu na mikwaya ya hovyo, hao ndio mtakao wasapoti. Nimewahi kujiuliza taarifa, kwa nini akina Chris Brown wana viewers nyingi, subscribers nyingi? Kumbe nyinyi mnakuwa mnawasaidia. Mkiona mtu ni mpagani wenu, mpagani wenu lijitu ambalo halijali maisha ya watu, huyo ndo ambaye mnamsupport huyo. Najua kwamba watu wa Mungu, maisha ya mwanadamu anamhitaji Mungu. Maisha ya mwanadamu anamhitaji Mungu. Sasa hapo tulikuwa mwanzo, nataka nikwambie kwamba kwenda kinyume na sheria, sheria gani nilivunja? Najua Google mnasikia Kiswahili. Najua. Basi hapana, twende pamoja tusaidiane. Tunataka tuiokoe dunia. Hatutaki corona atawale, tunataka Mungu atawale. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.